Jitihada zetu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunawekeza miradi mikubwa ya maji na nyinyi wawekezaji wetu muweze kupata huduma hii muhimu.
Tunashukuru sana.
Tulikuja hapa mwezi wa 12, mlikuwa hamna maji, mkatuomba maji na nikatoa agizo kwa DAWASA kuhakikisha hili jambo linatekelezeka nikiwa na mheshimiwa mbunge.
Sawa sawa.
Niwapongeze sana DAWASA kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya. Sisi kama wizara hatukuwapa kiasi chochote, lakini wametumia fedha zao kwa maana ya mapato yao, lakini pia wametumia wataalamu wao.
Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa.
Hii ina maana gani? Kwamba tunaweza tukatumia force account moja kwa kutekeleza miradi kwa gharama nafuu, lakini kwa wakati.
Sawa kabisa.
Wametekeleza kwa wakati kwa gharama nafuu. Kazi hii angepewa mkandarasi, manake angefanya kwa kiwango kikubwa, kwa gharama kubwa sana na muda mrefu, lakini angeanzisha adenda nyingi. Lakini hili nitumie nafasi kwa kupongeza wewe na ufikishe salamu kwa mkurugenzi wa DAWASA. Lakini kubwa tunataka tuwaelekeze tena, pamoja na mradi huu mmeleta maji hapa kiwandani, vipo vijiji jirani ambavyo vimepitiwa na bomba hili, muhakikishe kwamba wanapata huduma hii ya maji kwa maana ya kuwaunganisha. Lakini kuna maeneo ambayo ya Kwala ambao sasa hivi tunakwenda kujenga bandari kavu, serikali inafanya jitihada kubwa sana, mtengeneze mpango mkakati na haraka kuhakikisha kwamba wanapata maji. Eneo la Pangani wana changamoto ya maji, muhakikishe kwamba mradi ule unakamilika kwa wakati, waendelee kupata huduma ya maji. Kubwa ambacho tunachotaka kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Pwani, sisi kama wizara tumejipanga kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi mikubwa na wananchi wapate maji. Ukienda Kisarawe tumetekeleza mradi pale, wananchi wanapata huduma ya maji. Ukienda Jibondo Mafia kule mradi umekwisha kamilika. Sasa hivi tunatengeneza jitihada dhati mradi wa Chalinze Mboga ukamilike nao wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge. Wabunge wapo wengi sana Tanzania, lakini wewe ni jembe wembe, ni mbunge ambaye unaoguswa na matatizo ya watu, ni mbunge ambaye kila tunapokuja katika ziara lazima ushiriki. Hii ni namna gani unavyowathamini na kuwapenda wananchi wako. Sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa kikwazo, tutakupa ushirikiano wa dhati kabisa, na nimuombe Mwenyezi Mungu katika uchaguzi unaokuja upite bila.
Vigezo vile upatikanaji wa maji mjini na vijijini, kitaifa, tupo tunakwenda, lakini hatujafika pale. Pengine mimi rai yangu kama kiongozi wa mkoa ni kwamba miradi inayoendelea ikamilike kwa wakati, kwa sababu kuna miradi ambayo ipo inaendelea, tunaomba ikamilike kwa wakati. Nitataja michache tu, nitataja michache. Kwa mfano ule mradi wa Ruvu Juu Chalinze mpaka kijiji cha Mboga. Ule mradi tunashukuru kwamba kama DAWASA wana utekeleza vizuri. Sasa ni vyema ukakamilika kwa wakati, kwa sababu Chalinze pale ni mji ambao una changamoto ya maji kwa miaka mingi sana. Sasa na tumewaahidi sana watu kwa kipindi kirefu sana. Sasa tulidhani kwamba kwa sababu fedha zipo na mkandarasi yuko site.